Kazi ya dola na hasa polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Wanalinda mwili wako, asije mtu kukupiga kisu mwilini, asije mtu kukudhuru mwili. Roho yako chafu, roho yako safi, sio kazi ya serikali, ni kazi ya wanaotuongoza kwenye dini. Mnanielewa? Sijui. Watu wa dini ndo shughuli yao kushughulika na roho zetu, na alhamdulillah kwenye nchi hii kwa zama hizi yuko mufti, yuko mufti, yeye ndio anadhima kuona watu wote wa Tanzania Waislamu, anatakiwa kuwabeba, kuwachukua, kuwaelekeza wote waelekee peponi. Ndo kazi ya mufti. Mufti anashughulikia nyinyi muishi kama anavyotaka Mungu. Sawa sawa, ikiwa kuna mtu hampendi, anamtaka, hamtaki, lakini sasa kama mufti hayupo, ndio tatizo limetokea. Mufti anakuwa kila mtu sana, kila nyumba mufti yumo, na wengine mamufti sio tu wa nyumba yake, mamufti wa mtaa mzima. Utampata mufti kwenye bao, mufti mkubwa huyo, anazo fatwa zote, hajawahi kukaa darasani hata siku hii, lakini yeye ni mufti, na pale kwenye kahawa atatoa fatawa. Mwingine mufti yuko sokoni anauza nyanya na vitunguu. Mungu aboreshe biashara yake, lakini kazi ya umufti aache. Yuko mtu sokoni anauza, lakini mufti ndo huyo huyo. Nimemkuta mimi mtu sokoni, nimemkuta mtu sokoni, nalitaja soko lenyewe Tandika, kijana mdogo maskini anatoa majawabu magumu magumu ya sheria, majibu ya sheria, na ameshika nukta ya ndoa na talaka. Nikamwita mimi nikamwambia, mwanangu, unaweza ukanambia umekaa darasani kuisoma hii dini muda gani? Akawa muadilifu, akanambia sijawahi hata siku moja, mi darasani sijawahi kukaa kabisa. Sasa kama hujakaa darasani, haya unaoyaeleza hapa sokoni uliyajuaje? Akanambia mi nasikia kila siku, kila siku mi nasikia watu wanasema huko, lakini ni mufti yuko sokoni. Utamaduni Islamu lazima awepo kiongozi anayetiiwa dunia nzima, na kiongozi huyo alikuwa ni Mtume Muhammad. Huyo ndio kiongozi, ndio imamu, ndio mufti, ndio kadhi wa ulimwengu wote huu. Kiongozi huyo anayetiiwa na dunia nzima sasa hayupo, hayupo tena. Imepita zama za Mtume, zimepita zama za Khulafa urashidina, wamepita sahaba, wamepita tabiina, wamepita tabiina. Sasa imekuwa kila watu kwenye nchi yao. Basi hapo kwenye nchi yenu hakikisheni mnaye kiongozi wenu wa kiroho ambaye yeye mtamsikiliza. Hewani iwe kila mmoja msemaji, kila mmoja muamuzi, kila mmoja, itakuwa dini litakuwa vurugu. Tutakaa vipi sisi? Na hali ndio unaiona sasa hivi inavyoendelea. Kazi kubwa walioipata mashekhe na hasa hawa wa kisasa akina sisi ni kupingana. Kazi ya miaka hii ni kupingana. Mi kila ukiniona nimekaa usiku na twalii, ujue na twalii kwa ajili nikiamka asubuhi nikampinge mwenzangu. Na twalii sana. Asubuhi nikiamka nitakuja na shekhe fulani hafai. Ndo kazi yetu sasa. Hana mbie mashekhe wote hao wawe mamufti. Hivi kwenye nchi kutakuwa na dini vurugu? Itakuwa tunakwenda peponi motoni? Lazima awepo mtu mmoja ambaye nyote mnakiri huyu ndo kiongozi wetu, na huyo mtu awe anatamka shahada, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Shahada haitoshi, awe kasoma, amesoma hasa, sio kufanya ubabaishaji, awe kasoma, ana ilmu. Halafu acha wamuongeze busara, awe ni mwanachuoni, alimu, halimu. Lazima tuwe naye mtu kama huyo. Mimi najua sana, najua hapa kwetu Tanzania kuna taasisi chungu nzima za Kiislamu zimesajiliwa na serikali. Najua Ingawa nyingi karibu 90% zimesajiliwa kwa udhamini wa BAKWATA. Najua sana. Sasa kila taasisi, mkuu wa hiyo taasisi awe ndiyo msemaji kwa levo ya nchi. Yaani mwenyekiti wa taasisi hii naye ana maamuzi, na mwenyekiti wa taasisi hii naye ana lake. Jamanini, nchi hii kidini tutaishi au tutakuwa tunaisha? Ili tuwe salama, tuwe naye mtu mmoja, na alhamdulillah tunaye mufti Samaha Alimu Nihrir, mwanachuoni mzuri wa maana, anafahamu anachofanya. Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana ndio mufti wetu, na mimi nafahamu mufti ni mtu safi, kwa sababu hajawahi kusema popote kwamba amewapita watu wote nchi hii kwa elimu. Ni mtu wa kheri kabisa. Mufti anajua Qur'ani, na kwenye Qur'ani anajua kuna aya inasema wa fauka kulli dhi ilmin alimun, kila aliyesoma juu yake kuna mjuzi zaidi. Mufti anajua hayo, ndio maana hujamsikia popote hata kwa kusingiziwa akadai kwamba ana elimu kuliko watu wote. Ni mtu mzuri. Uongozi wa taasisi ongozeni, sajili taasisi sajilini, kila mtu aongoze lake, sawa. Lakini tukifika kwenye levo ya kinchi tuwe naye mtu huyu anayeweza kusema kwa ajili yetu. Na sasa ni mufti, ndiyo utaratibu toka mwanzo mpaka sasa. Kwa hiyo ni vizuri tukawa na kiongozi. Kama kiongozi hatuna, itakuwa kila mtu kiongozi na mambo, hapo ndipo yatakapoharibikia. Waislamu nanielewa? Na kuna jambo la kuhuzunisha, unaweza kuona mwingine, bana, mimi sipendi mufti. Sawa, kwa sababu hakuna mtu anopendwa na watu wote. Hakuwa Mungu. Mungu kuna watu kawaumba na wanasema hayupo, hamtaki, wanatengeneza.